Habari za asubuhi, karibu Ayo TV katika uchambuzi wa magazeti Novemba 2, 2016, ambapo tunakuletea habari za hard news, michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya hard news, gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema miezi 12 ya kujifunga mkanda yaja, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya mwaka wa fedha 2017-2018 umeyataja mambo 14 ya kubana matumizi. Na habari hiyo tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema wakati serikali imewasilisha bungeni sura ya bajeti ya mwaka 2017-2018 inayoonyesha matumizi ya shilingi trilioni 32.9, wananchi watatakiwa kufunga mkanda zaidi baada ya kutajwa mambo 14 yatakayowekewa nguvu kubana matumizi kwa mwaka ujao wa fedha. Sura hii ya bajeti ijayo inaonyesha ongezeko la shilingi trilioni 3.4 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 ya shilingi trilioni 29.5 iliyosomwa bungeni Juni, ambapo asilimia 40 ya bajeti hiyo ilielekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Bajeti inayotekelezwa sasa ilipunguza mambo mengi yasiyo na lazima ikiwemo safari za viongozi nje ya nchi, semina, na kuna wakati Rais John Magufuli alifuta baadhi ya sherehe za kitaifa kwa lengo la kuokoa fedha kwa ajili ya shughuli nyingine za maendeleo. Jana wakati Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akiwasilisha mpango huo, aliongeza maumivu 14 kutokana na uamuzi wa serikali kuendelea kubana matumizi yasiyo ya lazima kwa mwaka ujao. Dr. Mpango alisema hata safari za viongozi za nje ya nchi zitakazokuwa na ulazima pia zimepunguzwa idadi ya wajumbe. Alisema maeneo mengine yatakayokumbana na mpango wa kubana matumizi ni sherehe za kitaifa, posho za vikao, uchapishaji wa fulana, kofia, mikoba, mafunzo ya muda mfupi nje ya nchi na ununuzi wa samani kutoka nje. Mengine ni kuhakikisha kuwa mikutano yote ikiwemo ya bodi, mafunzo, washa na semina inafanyika katika kumbi za serikali na taasisi za umma. Pia kutoa kipaumbele kwa taasisi za umma na zile ambazo serikali inamiliki hisa katika kununua huduma kama vile bima, huduma za fedha, usafirishaji wa barua, wavuti, simu, mizigo na vifurushi, matangazo na usafiri. Dr. Mpango alisema hayo wakati akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka wa fedha 2017-2018 na mwongozo wa kuandaa mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema bunduki 11 za naswa nyumbani kwa mbunge, na habari hii pia tukiangalia kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 inasema kikosi kazi maalum kilichoundwa na serikali kupambana na tatizo sugu la ujangili kimenasa bunduki 11 ambazo zinasadikiwa kutumika kufanya ujangili na kukamata watu wanne zaidi. Taarifa zilizopatikana jana zimelidondokea gazeti hili kuwa bunduki hizo zilikamatwa nyumbani kwa mbunge wa CCM, jina limehifadhiwa, ambaye bado anasakwa na kikosi kazi hicho. Matukio hayo yamekuja siku chache baada ya Rais John Magufuli kutaja jina la mtu anayeitwa Mpemba kuhusika na ujangili kwa muda mrefu wakati alipotembelea ofisi za Wizara ya Maliasili na Utalii na kushuhudia pembe 50 za ndovu zilizokamatwa na watumishi wa wizara hiyo. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema vyuo vikuu 15 kitanzini. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema serikali imetoa siku 2 kwa vyuo vikuu 15 kuwasilisha matokeo ya mtihani kwa mwaka wa masomo 2015-2016 ya wanafunzi wanufaika na mikopo wanaoendelea na masomo ili kupangua mikopo kwa mwaka 2016-2017. Vyuo hivyo vilivyokuwa viwasilisha matokeo hayo siku 30 kabla kufunguliwa vimepewa siku hizo kuanzia jana kabla serikali haijachukua hatua zozote. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Maimuna Tarishi alisema hayo jana alipotembelea ofisi ya bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Alisema serikali iko katika hatua za mwisho za upangaji na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo. Tarishi alisema baadhi ya vyuo vimeshindwa kuwasilisha matokeo ya mtihani kwa wanafunzi wanaoendelea ili wapangiwe mikopo kwa mwaka unaendelea, kwani utaratibu lazima vyuo kuwasilisha matokeo kuonyesha wanafunzi wangapi wana sifa za kuendelea kupewa mikopo. Alivitaja vyuo ambavyo havijawasilisha matokeo hayo kuwa ni vyuo vya elimu ya biashara CBE Dar es Salaam, Mwanza na Dodoma, Chuo Kikuu cha Bagamoyo UOB, Chuo Kikuu cha St John, Kituo cha St Mark Dar es Salaam, Chuo cha St John Tanzania na Chuo Kikuu cha Tumaini Mbeya Tuma Mbeya. Vingine ni Chuo cha Maendeleo ya Jamii, chuo cha United African University of Tanzania, chuo kikuu cha Teofilo Kisanji Teku, chuo kikuu cha kumbukumbu cha Herbert Kairuki na chuo cha Mtakatifu Joseph cha Tiba ya Sayansi, chuo kikuu cha Mtakatifu Joseph kituo cha Makambako na chuo kikuu cha Zanzibar. Katibu mkuu huyo pia alitaka vyuo hivyo kuimarisha mifumo yao ya kuandaa na kuwasilisha matokeo ya mitihani. Katibu mkuu huyo pia alitaka vyuo hivyo kuimarisha mifumo yao ya kuandaa na kuwasilisha matokeo ya mitihani kwa wakati na kwa ukamilifu katika siku zijazo ili kuondoa usumbufu. Ni habari hiyo ambayo inaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tuliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wabunge CCM wasema uchumi wa nchi unayumba, wairarua serikali, mawaziri wa JK wahoji ahadi za JPM. Ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Serukamba amkimbia Lowassa Dodoma. Serukamba ni mmoja wa vijana tifo kwa Lowassa ambaye alikuwa akimuunga mkono wakati wote wa mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti linasema ugonjwa wa hatari kwa watoto wagundulika, matibabu yake hugharimu shilingi milioni 4 kwa wiki. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Ukawa nyakua umea manispaa ya Ubungo. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Trump ampa wakati mgumu Hillary Clinton. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema mke wa Lema naye matatani, mumewe ahojiwa polisi kesi mpya. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mgogoro CUF walia njaa, mvutano wa Lipumba, maalimu wazuia malipo, vitabu vya hundi vyafungiwa ofisini Buguruni. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lowassa ateka bunge, wapigana vikumbo kumsalimia, aombewa mwongozo bungeni. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Kigogo atumia milioni 53 kwa mafunzo hewa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lema matatani kutabiri kifo cha JPM, mkewe naye apandishwa kotini kwa kumuita RC Gambo shoga. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Mdee asema serikali ya Magufuli majanga, Ukawa washinda umea Ubungo. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Mashali kuagwa leo Leaders. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo kuna habari ambazo zinasema JPM azindua barabara ya Southern Bypass, asema licha ya kuwepo Nairobi ni muhimu kwa Afrika Mashariki. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema Lema akamatwa ahojiwa na polisi. Ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Ripoti ya mikopo elimu ya juu kutinga bungeni, mpango wa maendeleo wasilishwa bungeni. Lakini pia kuna habari inasema kuelekea mwaka mmoja JPM, miradi mikubwa miundombinu yatekelezwa. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema CCM hoi uchaguzi wa meya Ubungo, Jacob wa Chadema ashinda umea, CUF naibu meya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia habari nyingine inasema Sikika yasema wadau wa habari wasikilizwe, serikali yashauriwa kusitisha muswada usijadiliwe bungeni. Tukiangalia habari nyingine inasema MNH yajivunia mafanikio mwaka mmoja JPM, makachero wawili Mwanza wafukuzwa kazi, serikali yatumbua watumishi 1663 hadi Oktoba 25. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema DC Ileje kuwashtaki wanafunzi waliopewa mimba, Stars kuminyana na Zimbabwe Novemba 13. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi na gazeti la Sani, ambapo kama mnavyoona gazeti la Sani katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoiona Kuna habari tu nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na gazeti la Risasi vile vile kama mnavyoliona katika kurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma vile vile, na zote habari hizo unaweza kuzipata katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga Sport Club yaifanyia umafia Mbeya City, ya uteka uwanja Sokoine kwa saa 3. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Habari nyingine inasema Simba Sport Club yaizidi Kete Stand United, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani mwa gazeti la Dimba. Sawa Maisha Plus au la Azam FC ni habari hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Tukiangalia habari nyingine inasema vigogo Simba wamfuata Okwi Ulaya. Na katika habari za kimataifa za michezo kuna habari inayosema Man City 3 Barca 1, Arsenal yaua 3 ugenini. Na habari nyingine inasema nini kimemkumba Zlatan Man United. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inayosema yamewakuta Barca yafa 3-1 England, Arsenal yaua 3 ugenini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Habari nyingine inasema Madrid Leicester yapania kufunga hesabu Ulaya, Novemba mwezi mbaya sana kwa Arsenal. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Na tukiangalia gazeti la Champion nalo leo kwa siku ya leo limeandika Zesco ya mruhusu Lwandamina kutua Yanga. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Simba Yanga ndani ya mechi, lakini pia kuna habari inasema 16 hawa wamekaa, Juma Abduli atupwa nje hadi mwakani, na pia kuna habari inasema Hassan Kesi azuie ubingwa wa Simba. Habari nyingine bado tukiangalia katika ukurasa huu ambaye inasema Mzamiru apoteza Nionzi Makamusoko. Pia kuna habari inayosema bosi wa TFF asema bao la Tambwe kwa mbao ni offside. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema Ronaldo Lionel Messi wa mburuza Bale, Henry asema Gerrard akae benchi Arsenal. Lakini pia kuna habari inayosema wachezaji 10 wanaolipwa gari zaidi duniani, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Lete Raha kwa siku ya leo limeandika Simba Yanga breki zimekata. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Lete Raha. Habari nyingine nasema hukumu ya kesi kesho, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema Tambwe amtisha Kichuya, na ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Lete Raha. Tukiangalia habari nyingine nasema Miss Tanzania aenda mahakamani, Mourinho matatani England. Lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti la Lete Raha kuna habari inayosema Zidane alegesha jeshi la kuwavaa vibonde, Mourinho amkuta tena, Mancini Inter Milan wavunja ndoa. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na gazeti la Lete Raha ndilo linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga kutoka Vodacom bado inaendelea. Usisite kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom na kuweza kujishindia fedha kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.